Na kati ya watu waliochangia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni pamoja na ofisi yako ya Rasi imetuchangia shilingi 2,200,000 na kuwezesha mfuko huo kuwa mkubwa, na tunafikiri utafika milioni 105 kwa ajili ya kupanda miti na kampeni unayoizindua leo. Hapa tutapanda miti 10,000 leo, utazindua kwa miti 10,000 katika kijiji hiki.
Okay. Jamani, nimezindua na sasa niwaombe tuendelee kupanda miti. Wito wangu tusiruhusu watu walime huku. Maana yake watu wakilima huku kazi tunayofanya itapotea. Liko ziwa linaitwa Ziwa Basutu, linajaa sana udongo. Na kwa nini? Kwa sababu watu wamelima pembeni. Wanasema wanalima kwa sababu ya nini? Kilimo cha umwagiliaji ni hatari sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, shirikiana na watendaji wa kata, mwatambue watu, ziko sheria zinalinda mazingira. Pateni washauri, mwanasheria wa wilaya yuko. Kama ni hao watu, hatua zichukuliwe. Tumeelewana eh? Ndio. Hiyo ni muhimu sana. Haya, kila mtu sasa apande mti.
Nimepokea nani miti ya kupanda, nimenufaika na serikali ili nije ninufanishe na watoto wangu kujenga manyumba, kuni na watoto wale umomo na wasomesha watoto.
Katika miti ambayo imeletwa na Mbizi Forest, nimegawiwa miti kwa ajili ya kupanda shambani, ambayo miti hiyo itatusaidia kwenye kunyonya hali ya ukaa katika anga, na katika miti hii itatusaidia katika swala zima la kutunza mazingira. Ninaomba Watanzania wote tujenge utamaduni wa kupanda miti ili kuondoa hali ya ukame ambayo inajitokeza hapa nchi.